Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na taarifa mbalimbali za mastaa kutokea hapa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Miongoni mwa kauli ambayo inaendelea kutrendi kwa sasa au kuzungumzwa kwa sasa ni ile interview ambayo ameifanya Diamond Platnumz na kuweza kuhojiwa swali kuhusiana na yeye kumsamehe Harmonize, lakini pia kurudisha mahusiano au ukaribu kama ule ambao alikuwa nao wakati anafanya kazi katika lebo ya Konde Gang. Sasa Diamond Platnumz amesema kwamba kwa sasa hafikirii kuweza kuwa na ukaribu wote na Harmonize licha ya kwamba tayari ameshaweza kumsamehe, na akuishia hapo, amedai kwamba ni bora kuishi na mchawi kuliko mtu mnafiki. Sasa hii inatafsiriwa kwamba ni kijembe ambacho Diamond Platnumz ameweza kukituma kwenda kwa Harmonize, akidai kwamba Harmonize amekuwa ni mtu mnafiki ambaye anaonyesha kwamba yuko anahitaji amani, lakini kinyume chake ni kwamba anatafuta hizo amani ili kuweza kutafuta trending tu, lakini ni mtu ambaye amekuwa pia naye akiweka au akicatch feelings ambazo tumekuwa tukishuhudia mara kwa mara mambo yakitokea, Harmonize akirusha vijembe vya waziwazi kuweza kumataki au kumponda Diamond Platnumz. Sasa kauli hii imeweza kuwashangaza mashabiki wengi ambao wamedai kwamba huenda Harmonize anakosea baadhi ya vitu na anatakiwa kuvirekebisha ili kuweza kuwa sawa na bosi wake Diamond Platnumz ambaye alikuwa bosi wake wa zamani, kwani maisha haya yanapita, lakini pia kazi ya muziki inapita na baadaye kuna maisha baada ya muziki. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho wadau mbalimbali wameweza kuwashauri? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo ibonyeze mara moja kwa ajili ya kuhakikisha haupitwi na taarifa zetu za kiburudani ambazo zimekuwa zikitrendi na kumeki headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.